Ache nijiadresse hapa kuba jeune garçon pia. Leo kunaona bagarçon mingi banajidésorienter, banashindwa kufata shauri ya bazazi. Senye muzazi anakwambia par exemple, bon, usioe kabila fulani, iko tu mfano, eh? Usioe nationalité fulani, anakuwa anajua le pourquoi. Vraiment la plupart ya bazazi banakuwa banajua le pourquoi. Ba jeune garçon mukuwe attentif, ba jeune garçon mujikaze, mukuwe nasikia shauri ya bazazi. Vraiment je vous en prie. Isaki hakudiscuter na babake, Isaki hakudiscuter na Abrahamu non plus. Abrahamu akomba avis ya Isaki. Abrahamu alikuwa anaangalia direct alliance yake na Mungu. Musifikirie kama senye Abrahamu alikatala mtoto wake aowe parmi bafilles cananéennes, iko juu alikuwa wa ubaguzi, alikuwa tribal, alikuwa raciste. Non, non, vraiment non, loin de là. Mais Abrahamu aliangalia alliance yake na Mungu, anaangalia aba bapeuple kwenye mi naishi hababudu Mungu wa kweli, njo ilikuwa raison. Njo maana mi narudia kwenu bapapa, vraiment vous avez intérêt, même nous les mamans, parce qu'il y a de ces parents, il y a de ces enfants benye banajikuta par exemple mumikono ya bayomba, mumikono ya bamama peke yake. So in general hapa nitaenda nishi bote baparents tuko na intérêt ya kuaccompagner batoto wetu bagarçon mu choix. Tasema mu choix ye pale njo kwenye batu mingi abakubalianake. Ni bibi yangu mie njo mwenye ndakuwa nalamuka naye, mie njo ndakuwa natembea naye mu batu atukatale me ukaenda au-delà ya pale ukaangalia mukiroho, eske ko mwanamke wa destinée yako, eske ko mwanamke wa volonté ya, eske ko mwanamke mwenye mutafika naye mbali. Sa kutojiposer zile maquestions iko moja ya raison yenye kunacha batu banenda finir mu madivorce, munenda finir mu mabitu mo vinye haieleweki. Baba aliangalia mtoto wake anakuwa wakati ya kuoa, alimorienter, anatuma mtu wake wa kazi, enda fasi fulani avec tous les détails. Musome Genèse 24, mutasikia histoire yote gisi Abrahamu aliorienter mtu wake wa kazi na gisi mwanamke alienda patikana ku juu ya Isaki. Ingine nye nitasouligner pale bapapa, financièrement, quel que soit mtoto wako ko tajiri, quel que soit mtoto wako anaposséder mabiens, we tu na ile kidogo yako nye ulimukomali, avec le peu que vous avez, mukwe vraiment na ile courage ya kukuwa na contribuer kumali ya batoto yenu. Hapa tunaona Abrahamu alituma mtu wake wa kazi avec ses biens, alimtuma déjà na matériel, alimtuma déjà na bitu. Mtoto wako anaweza kuwa nafika âge ya kuoa bien sûr, mais anaangalia mifuko samwa hana ke kitu pale, nako kuko ingine shida pale, nako kuko fasi, kuko kitu nye kunacha batoto banajidésorienter, haukumsaidia kumtayarishia non plus, naye anafika anamaliza. Leo tuko na makwetu surtout mtoto anamaliza masomo anafika âge ya kuoa na kazi kwanja kuipata problème. Sasa za kuoa njo atapata uko na bagarçon bapapa banafika makaranta haya e bwana hayaowaka jue peke anaangalia ninga nalala sama musalo ya bapara, ninga nagombania kichwa ya Thomson na baloko yangu. Sasa ya mwanamke njo ndapata pale, njo nacha mi narudia kwetu shie bazazi avec le pengi Mungu anaweza tia mkono wetu, tukwe nafikirie juu ya batoto wetu bagarçon. Sa tafika âge ya kuoa, utamshindikiza aje? Utacontribuer nini? Je vous en prie. Tunaona hapa Abrahamu alituma mtu wake wa kazi na matériel,